Asante shekhe. Naona tumekubali ni muttafaq hiyo. Asante shekhe. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati za amani nchini, Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla hii, jambo hili kwa hakika ni katika jumla ya majambo ambayo wewe mara nyingi umekuwa ukisisitiza wananchi wako katika mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini na wote kwa ujumla katika nchi yetu, kwamba damu ndiyo udugu, damu ndiyo utu, na umekuwa ukilitolea maelezo jambo hili mara kwa mara kila unapopata nafasi ya kuweza kuongea na umma. Na taasisi hii ya UMAIF katika kulizingatia hilo na kupokea agizo lako, basi na wao katika kuendelea na kusherehekea kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wameamua kabla ya kufika katika kile kilele kuanza na matukio kadhaa ambayo yenyewe yatakuwa akiashiria moja kwa moja udugu na utu. Kwa hivyo leo tupo hapa kwa ajili ya kuchangia damu, na damu kama ulivyosema ndiyo udugu na heshima ya utu, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza maagizo hayo. Na pamoja na hayo, tunajua una mambo mengi kutokana na ratiba zako namna zilivyo. Basi kwa hivi sasa nisitumie muda mrefu sana, ila tu ni kuombe sasa uweze kuongea na hadhira hii, lakini pia uweze kulizindua jambo hili na uweze kutoa maelekezo yako namna gani sisi kama watu wako ili tuweze kuyazingatia hayo na kuweza kuyashika, lakini baada ya kutoka hapo twende tukafanyie kazi kwa ustawi mwema wa nchi yetu. Kwa hivyo nikuombe Mheshimiwa Sheikh Ad-Doktor Sheikh Alhadi Musa Salum, nafasi hii sasa ni ya kwako kwa ajili ya kutoa maelekezo na nasaha zako. Baada ya hapo tukuruhusu ili kusudi ukaendelee na majukumu mengine. Karibu sana Mheshimiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Mheshimiwa mwenyeji wetu, Shekhe wetu wa wilaya Sheikh Adam Mwenyepingu, Mheshimiwa mudiri wa UMAIF, Mheshimiwa katibu wa UMAIF, Mheshimiwa katibu wa JAI, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, ndugu zangu wote mliohudhuria hapa kwa lengo kubwa la kuchangia damu, zoezi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda. Kauli mbiu ya serikali inasema changia damu okoa maisha. Jambo hili ni jambo jema na ni jambo la ibada. Ibada ni jina ambalo linakusanya yale yote ambayo ayapendayo Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Ibada si kuswali na kufunga na kutoa zaka na kwenda hija pekee. Na wewe mtendaji utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wahitaji mbalimbali. Jambo hili katika dini yetu ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka ni katika mambo mema.
Ni katika mambo ya hisani ambayo mwanadamu atapoyafanya basi anajijengea akhira yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, saidianeni katika mambo mema na ya uchamungu, na wala msisaidiane katika mambo ya uadui na mambo ya dhambi. Katika jumla ya mambo mema ni jambo hili. Mimi niwashukuru sana jumuiya hii ya kina mama ya Umu Aisha kwa kuandaa jambo hili, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha mashindano ya usomaji na uhifadhi wa Qur'ani tukufu. Kina mama hawa, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, wamesimama katika nafasi yao kama mama. Mama ni mlezi, mama ndiye maisha. Akitengemaa mama, akisimama mama akajua nafasi yake, basi umma na jamii nzima itakaa sawa. Sasa Ummul Mu'minina kwa kuona kwamba umuhimu wa kuchangia damu katika jambo hili la kuhifadhi Qur'ani tukufu, hili ni jambo jema sana. Nimshukuru sana kaka yangu Bakari Mudir na ndugu yangu Samata, lakini pia kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na Jai. Jai wanafanya kazi kubwa, si Dar es Salaam tu, wanafanya kazi kubwa nchi nzima, kazi ya kheri ya khidma, khidmatul umma alislamia. Na haya mambo ya muamala au muamalat ni mambo muhimu sana katika maisha ya Uislamu, kwa sababu ndio Uislamu wenyewe. Zile tano ni nguzo tu za Uislamu, lakini Uislamu wenyewe ni muamala, muamalat ni hizi kazi ambazo tunazozifanya za kuhudumia watu. Huu ndio Uislamu. Zile nyingine ni nguzo tu za Uislamu. Na ndio maana mtu unaweza kumkuta kwamba ameswali, amefunga, amekwenda hija, ametoa zaka, lakini ukamkuta amekwenda motoni. Waliyadhu billah. Ni kwa sababu tu amekosa makarimil akhlaq, amekosa tabia nzuri, amekosa miamalati kama hii. Haya ndio mambo yatakayomuingiza mtu peponi. Mambo haya ukisoma ile hadithi, ataduruna manil muflis, qalu innal muflisa fina man la dirhama lahu wala mataa, yule mtu aliyefilisika. Mtazamo wa masahaba ilikuwa ni mtu ambaye asiye na thamani yoyote, hana thamani, hana furniture, hana fedha, ndiye mtu aliyefilisika. Lakini Mtume alisema innal muflisa min ummati man yati yawm alqiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin, ni yule ambaye siku ya kiyama amekuja, ameswali, amefunga, ametoa zaka, amekwenda hija, lakini atakuja waqad shatama hadha wa daraba hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha wa ameswali, amefunga, amekwenda hija, ametoa zaka, lakini alimtukana huyu, alivunja heshima ya huyu, alikula mali ya huyu kwa haram, alimwaga damu ya huyu, alimsingizia machafu huyu. Kinachofuata ni malipo. Fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati ila akhir alhadith. Kwamba utaona kwamba wale wote ambao aliyowakosea yatachukuliwa mema yake walipwe wao, na mema yake yakiisha yatachukuliwa ya hawa aliyowakosea atatupiwa yeye. Thumma turiha fi nar, kisha naye anatupwa motoni. Amekosa akhlaq, lakini swalla wa swama wa hajja.
Kwa hiyo dini, ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, dini ni tabia. Na kuchangia damu ni katika tabia, tabia nzuri. Kuchangia damu ni katika tabia nzuri ambazo zinahimizwa na Uislamu. Zinahimizwa na Uislamu. Sikwambii kuchangia damu kumchangia mwanadamu, bali kiumbe mwingine yoyote unaweza kumsaidia kwa namna yoyote ile, kwa msaada mwingine yoyote ule. Mwanadamu utamchangia damu, lakini kuna mnyama utamsaidia katika maisha yake. Hata kumsaidia mnyama kumpa maji, kumpa chakula ni katika hisani. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, Mwenyezi Mungu anapenda wafanyao wema. Sasa jambo hili JAI na UMAIF mmefanya wema ambao Mwenyezi Mungu anaupenda. Na mimi kama mlezi wa JAI napenda sana kuchangia damu, na nimechangia mara nyingi, na mkitaka leo pia nitachangia. Mkitaka leo nitachangia. Nimechangia na nitaendelea kuchangia, na sisi tuendelee kuchangia, tuisaidie serikali yetu. Lakini kikubwa tunatekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya serikali ni dini yetu ambayo imetuelekeza kufanya wema, kufanya matendo ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hayo ni uchangiaji wa damu. Kwa hiyo nitoe wito kwa Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kwamba kuchangia damu ni ibada, ni tendo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Changia damu, okoa maisha, okoa maisha ya Mtanzania mwenzako. Na sisi katika Uislamu tumehimizwa kuwatendea watu wote yaliyo mema. Damu haina dini, damu haina imani. Unatoa damu, anasaidiwa mwanadamu yoyote, wa dini yoyote, wa kabila yoyote, wa jinsia yoyote. Na huo ndio Uislamu. Almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wote, wamesalimika watu wote kutokana na adha ya ulimi wake na mkono wake. Kama kila mtu unatakiwa umpe amani, sikwambii kumpa amani ya uhai, kumpa uhai, kumpa damu yako akanusuru maisha yake. Maana sisi kimsingi wote ni watoto wa damu moja, wote ni watoto wa Adam. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Nyote nyinyi mnatokana na Adam na Adam wanatokana na mchanga. Kwa hiyo kwa udugu huu wa kibinadamu tunapaswa kutoa damu kwa ajili ya watu wote. Yeah, tunapaswa kutoa damu kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo mimi naishukuru sana UMAIF, naishukuru sana JAI kwa ushirikiano huu, na niwashukuru pia Wizara ya Afya na hospitali zetu kwa ujumla wake, Amana Hospital na wengine ambao wanashirikiana na JAI, wanashirikiana na vyombo vyetu kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo tunayoyakusudia yanafikiwa. Nashukuruni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki, aendelee kutuwezesha kuishi siku zote kwa kufuata yale ambayo ayapendayo na kuyaridhia. Birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah jibu la kwamba leo tunahitaji au hatutahitaji, naomba nimwachie shekhe wetu wa wilaya hapa, yeye atatujibia, ila sifikiri kama atakataa. Lakini kutaarifu tu kwamba zoezi hili limeanza siku ya jana, baada ya sala ya Ijumaa tumeanza nalo, na jana tulitarajia tupate chupa 15 au unit 15, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jana tulivuka malengo. Jana tulipata unit 36. Takbir kwa siku ya jana. Na leo tumeanza asubuhi mapema tu na tunatarajia kufunga saa 11 jioni. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa Waislamu, lakini jambo jingine ni kujuze tu Sheikh wangu hapa, hatuko tu Waislamu, ingawa jambo hili limeandaliwa na Waislamu, Lakini hata wasiokuwa Waislamu pia wamejitokeza kuchangia hapa. Takbir. Baada ya kusema hayo, pia niwashukuru pia wakina mama nao wapo kwa upande wao, nao wanachangia. Katibu, naona tuna zoezi la kutoa vyeti, kwa hiyo naomba nikukaribishe katibu kwa ajili ya kutoa mwongozo inshallah.
Naam, tunayo makundi ambayo tumeshirikiana nayo toka jana, leo hii nao tunao katika kusapoti jambo hili la kuchangia damu na wao kuonyesha hisia zao katika harakati zetu. Kwa hiyo sisi kama UMAIF tumesema tuwapongeze kwa kuwapa vyeti vya pongezi. Kwa hiyo Shekhe wa mkoa, nitaomba ni wataje majina hapa watu ambao tumejaribu kushirikiana nao tokea muda mrefu tukilitengeneza hili jambo. Tunao Mnyamani Jogging, kiongozi wa Mnyamani Jogging aje achukue cheti kwa shekhe wa mkoa. Wa alaikum salam. Yeah. Pokea, angalia kule picha. Tunao Mivinjeni Jogging. Shekhe wa mkoa, hao ni watu ambao tuko nao karibu Buguruni hii. Mivinjeni ni mtaa wa Buguruni huo. Tunao Mastavera Jogging. Subiri kidogo, subiri. Mastavera. Tunao Keystone Peace Jogging. Tunao Forest Jogging. Tunao Africana Fitness Jogging. Nafikiri hao ndio vikundi vyetu vya jogging ambavyo kwa leo tumeshirikiana navyo. Lakini tunaye Sheikh wa kata yetu ya Buguruni, Sheikh Shaban bin Hija. Yeye ameniaga, yuko hospitalini, lakini mwakilishi wake yupo hapa, mwadhini wetu Sheikh Bukhari. Angalia kule picha. Tunaye Sheikh wetu wa wilaya ameshiriki vyema katika zoezi hili, naye mashallah, naye tunampongeza Sheikh wa wilaya Sheikh Adam Mwenyipingu. Tunao ndugu zetu wa Jai wamefanya kazi kubwa sana sana sana, ni msisitizo huu, nao tumeona tuwapongeze katika hili inshallah. Tunaye mwenyekiti wetu wa mtaa, mara zote tumekuwa tukimlilia na yeye anasikia vilio vyetu, bwana tunahitaji barua, twende huku na kule. Amekuwa akishiriki vilivyo kabisa, naye tumeamua tumpongeze. Lakini ndugu zetu ambao zoezi hili wanalisimamia, watu wa mpango wa taifa wa damu salama, tunaomba Shekhe uje ulipokee cheti chetu. Mwenyekiti wa mtaa, kwa niaba ya diwani pia tunaomba uje upokee cheti chake, kwa sababu naye ameniaga kidogo, ana dharura. Mwisho kabisa nimuombe Shekhe wa wilaya Shekhe Adam Mwenyipingu naye ampe cheti hichi cha pongezi shekhe wetu wa mkoa Shekhe Alhadi Musa Salim. Naye tumempongeza. Amina inshallah. Inshallah tunashukuru sana kwa wote tulioshiriki katika zoezi hili la uchangiaji damu. Inshallah Shekhe amelizindua, tuendelee kuchangia damu. Shekhe sasa pale, tafadhali mashukura, tuende kule kidogo kina mama kaangalie mazingira yakoje.
Zetu baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu, muumba wa mbingu na ardhi, kwa hakika nichukue fursa hii kuwashukuru sana jumuiya ya kina mama UMAIF kwa hili zoezi ambalo ni la utu na ubinadamu ambalo mmeona ni vyema mlifanye katika kuadhimisha kuelekea katika maadhimisho ya mashindano yale ya Qur'ani tukufu.
Kwamba mmefanya jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuagiza, lakini pia ni jambo ambalo manabii wote, mitume yote ya Mwenyezi Mungu wanalipenda, kwa sababu al-anbiya'u ikhwatun wa dinuhum wahid, manabii wote ni ndugu na aliyewatuma ni mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu. Sasa jambo hili ambalo nyinyi mmelifanya ni jambo ambalo kwa hakika ndio Uislamu unavyotuagiza, lakini naamini hata dini zote zinaagiza jambo jema kama hili, kuchangia damu kwa ajili ya maisha ya watu. Kauli mbiu inatueleza kwamba changia damu, okoa maisha. Changia damu ya mwanadamu yoyote, ya mtu yoyote, ukaokoa maisha yake. Kufanya hivyo ni ibada. Damu tunazochangia zitaenda kuokoa maisha ya watu, wahitaji mbalimbali, wa dini mbalimbali, wa kabila, wa jinsia mbalimbali. Na huu ndio utu na huu ndio ubinadamu ambao dini zetu zinatuelekeza. Kwa mimi nimefarijika sana kupata mwaliko huu kushiriki katika zoezi hili. Mwenyezi Mungu, kila mtu atie nia anapochangia damu yake kwamba Mungu, nafanya jambo la ibada, basi na mimi imarisha afya yangu, nitengenezee mambo yangu kwa sadaka hile. Na mimi kama nilivyosema kule nitaendelea pia kuchangia damu. Sheikh wa wilaya hapa naye yupo, yeye inaonekana na damu nyingi zaidi ukimtazama tu.
Mpaka vipimo.
Naam.
Kwa hiyo yeye nitamruhusu aendelee kuchangia zaidi.
Allahumma amin.
Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, Mungu aendelee kutubariki.
Allahumma amin.
Asante sana.
Shehe, tunaye mwenyekiti wetu wa mtaa wa Madenge,
Ndio.
Sahihi.
ni mwanamama huyu.
Ai, okay.
Allahu.
Bi Mwanaidi Mazola huyu hapa.
Yuko Bi Mwanaidi. Oh, Bi Mwanaidi. Haya.
Ameshiriki katika zoezi huko.
Inshallah, asante. Hizi ni pongezi kwa juhudi zako, asante sana.
Pongezi. Kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa JUAKITA mkoa, nimempigia simu saa hizi asubuhi, ana hali mbaya kwelikweli, hata kuongea hawezi.
Bi Mariam Mtambo.
Allah mfanye pesa.
Mama Huseni ni mwanakamati wetu, atapokea kwa niaba yake.
Karimu. Kita, asante. Tumemaliza. Asanteni.
Inshallah jamani, nadhani mmesikia maelezo mazito kutoka kwa kiongozi, na alhamdulillah nitumie fursa hii kusema jambo moja tu la msingi sana. Kina mama wallahi tunawapongezeni sana kwa sababu majanga makubwa ya damu akina mama ni walengwa wakubwa, wanahusika maeneo mengi. Kwa hiyo kwa kitendo hichi cha kujitokeza kuja kuchangia damu tunawashukuruni sana sana sana. Lakini pia watendaji kutoka katika maeneo mbalimbali ikiwa mpango wa taifa damu salama Tanzania, lakini pia wahudumu wetu kutoka Amana, wallahi tunawapongezeni sana. Tunamshukuru kiongozi kama alivyosema, wakati wote muda wote yuko pamoja nasi katika kuyaendea majambo muhimu kama haya. Mimi nimshukuru kiongozi, nishukuru msafara, niwashukuru sana kina mama wote waliohudhuria, na bado tuhamasishane ili tuweze kuchangia damu. Kama tunavyosema, instrument ya serikali inasema changia damu okoa maisha. Nasi tunasema hakika ya damu ni sadaka iliyokuwa bora zaidi mbele za Muumba wetu. Karibu sana kiongozi.